Toka. Wanasema. Thank you.
Thank you.
We are assuming it was so clear that no clarification is needed. Taarifa tumetoa leo tukiwa vikundi mbalimbali za wanaharakati, tumejulisha dunia, ulimwengu na watu wa jumuiya ya kwamba kule Tanzania kesho sio uchaguzi, ni coronation. Yani President Samia Suluhu anajiwekelea tu kofia ya kusema yeye ndiye mshindi, manake hakuna mtu anashindana naye. Wapinzani wake wakubwa Tundu Lissu na chama ya Chadema na watu wote wa Chadema wamekatazwa kuhusika kwa hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Mama Samia hana mtu anampinga, pengine kivuli chake ndio mpinzani wake. Kwa hivyo kesho si uchaguzi, ni coronation.
Na pengine hivi leo tumeona kwamba uchaguzi umefanyika pande ya Zanzibar ambapo ilianza ile ya kwanza, na tumeona watu wanalalamika kwamba wanajeshi wamejaa wengi katika ile polling station na wengi wanapiga kura mara mbili mara tatu. Sijui kama pengine mmekutana na taarifa kama hizo na pengine mnaweza mkasemaje?
Tushasema hakuna uchaguzi. Zanzibar sio mara ya kwanza. Serikali ya CCM imekuwa hata kwa uchaguzi uliopita wakilazimiza wana Zanzibari ya kwamba wao wameshinda huko au wako na kura, lakini ni uchaguzi na ni shughuli za kimambavu. Kwa nini kama iko uchaguzi Zanzibar kuwe na wanajeshi wengi namna hiyo? Hiyo sio uchaguzi. Kwa Tanzania yote ni coronation. Anajiwekelea kofia kutangaza ameshinda.
Na mheshimiwa, ni kwamba baadhi ya wananchi nchini Tanzania wamesema kwamba kesho watakuwa wanashiriki maandamano ambao watu ambao pengine waungi mkono uchaguzi ambao unafanyika hivi hapo kesho. Sijui pengine unaweza ukasemaje kwa watu kama hao?
Mimi naweza sema nikiangalia sheria za Tanzania, maandamano ni halali kabisa, maandamano ya amani. Kwa hivyo kama wao wenyewe ndio wameamua kihalali, basi waendelee na shughuli zao. Hivyo ndivyo ningesema, sheria zao zinawaruhusu. Yeah. Na serikali isiingilie. Mama awache utawala wa kimabavu, afuate sheria za Tanzania. Maanake hata yeye anadai ya kwamba yeye ndiye rais wa Tanzania kufuatilia sheria za nchi hiyo. Kwa hivyo afuate sheria.
Na pengine swali la mwisho ni kwamba mheshimiwa, tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika hususan katika mipaka ya Kenya na Tanzania, hususan maeneo ya Sirare, ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya pengine walikuwa wanataka kuelekea kufanya mambo na kujihusisha na maandamano ama ile kuvuka kuelekea upande wa Tanzania, lakini wanazuiliwa, wengine wanapata ile harassment. Sijui mtazamo wako ni vipi?
Hiyo ni uvumi. Sifikiri iko Wakenya wanaenda Tanzania. Watanzania ndio wako na shughuli kwa nchi yao. Uchaguzi ukiwa Kenya, maandamano ikiwa Kenya, itakuwa ni Wakenya. Wakenya wale wameingia Tanzania wanaingia kwa biashara na wanaingia kihalali, au watu kama sisi tuliingia kihalali mchana, tukienda kotini, tukitaka kwenda kotini pale Kisutu kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Maanake hiyo kesi ni kesi ya hadharani, public trial. Kwa hivyo hakuna Mkenya mimi nadhania anaingia Tanzania kufanya ile shughuli sheria imewekea Watanzania peke yake. Wanaingia kwa biashara zao na shughuli ambayo ni halali kwa mkataba wa East Africa Community.
Naam, shukrani sana. Thank you.
Huu ni mwaka 2015. Kila mmoja alikuwa na shauku ya uchaguzi kutokana na hamasa kubwa ya kisiasa iliyokuwa wakati huo. Katika mabango yaliyo barabarani, picha za washindani wakuu wa uchaguzi zilipamba miji, lakini kwa sasa hali ni tofauti. Zimebaki saa na dakika kadhaa kabla ya Watanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini tofauti na miaka iliyopita, hamasa ya kisiasa inaonekana kushuka. Kampeni ambazo kwa kawaida hujaza viwanja na mitandao ya kijamii kwa mijadala mikali, safari hii zinaonekana kimya, zisizo na mvuto, zisizo na joto la kawaida la kisiasa.
Mwaka 2015 uliashiria zama mpya za siasa za ushindani nchini Tanzania.
Wanataka waone kauso kangu kalivyo.
Wagombea wakuu akiwemo John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wa Chadema walijibizana hadharani kwa hoja kali na vijembe vilivyotikisa majukwaa. Kampeni zilikuwa zenye nguvu, vijana walijitokeza kwa wingi na siasa zilionekana kama sherehe ya demokrasia.
Kwa uzoefu wangu mimi kura nimeanza kupiga tangu mwaka 2000. Kwa kweli safari hii kuna changamoto ambazo zipo nyingi sana, ambazo uchaguzi hauko kama ulivyokuwa kule nyuma. Kule nyuma mtu alikuwa anaweza hata akaahirisha kazi zake akaenda kwenye uchaguzi, lakini safari watu yani wako bize na kazi zao. Hali yenyewe naona zile hamsha za uchaguzi zile zimeshuka sana. Kwa hiyo watu wengi kwa kweli hata kufuatilia imekuwa ni shida. Kwa maana hiyo inabidi hata viongozi wenyewe wajitahidi kutoa hamasa kwa watu, labda waweze kuungana vizuri, hali irudi kama ile ya nyuma.
Kwa kweli kampeni za sasa hivi hazina amsha amsha, sio kama miaka mingine. Huu mwaka vyama vingi havina kampeni, na ndio maana hata kampeni zake nyingi yani zimepoa sana, tofauti na miaka iliyopita.
Kwa asilimia kubwa, yani kiufupi, siasa ya msimu huu haina mvuto, pamoja kwamba uchaguzi tunatangaziwa upo, lakini watu wamekosa ile ari ya kwamba kweli huu msimu kama miaka mingine iliyopita, kama nilivyosema, yani ile kujitoa kwamba nikasikiza siasa ya kiongozi fulani, siasa ya kiongozi fulani. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wanaenda wale makada wenyewe ambao ni wa chama husika, lakini raia kama raia kujibeba akaacha kazi zake, labda ni fundi au ni mfanya biashara aina yoyote ile, aache biashara akamsikiza mwanasiasa. Sasa hivi hiyo haipo toka, yani kwa miaka ya nyuma, miaka ya Magufuli, miaka ya Kikwete, miaka ya Mkapa, mara hivyo vipindi vyote mimi nimeshuhudia siasa ya miaka 5 iliyopita, ukikompea na hii miaka hii siasa ya Magufuli na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Pamoja kwamba Magufuli naye alikuwa na kwake na huyu rais naye na kwake na viongozi wa mwaka huu wanao ya kwao, lakini yote kwa yote siasa ni siasa. Lakini tukitaka kuangalia kiuhalisia, maliziano hayapo.
Na uchaguzi huu umekuwa hauna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya vyama haviko katika mchakato, lakini bado hata wale wagombea wa vyama pinzani au vyama vingine fulani fulani hawana nguvu kama miaka iliyowahi kupita. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba uchaguzi huu tunakwenda kwenye uchaguzi hiyo tarehe 29, tunakwenda kupiga kura, lakini tuelewe kwamba ushindani wa uchaguzi huu ni mdogo sana kulinganisha na miaka iliyopita. Lakini pia katika uchaguzi huu kuna mambo ambayo mimi nayaona kwa upande wangu. Naweza nikasema kwamba ni uchaguzi ambao karibia watu wengi hawana mwamko kama miaka mingine iliyowahi kupita. Kwa hiyo tunachoweza kutegemea au kutarajia ni mwitikio mdogo wa Tanzania katika upigaji kura wa tarehe 29.
Lakini mwaka 2020 taswira ilibadilika. Chini ya utawala wa Rais Magufuli, kampeni zilifanyika kwa tahadhari kubwa. Vyama vya upinzani vililalamika kuhusu vizuizi, ukamataji wa viongozi na mazingira magumu ya kufanya kampeni. Hata hivyo, mijadala ya kisiasa bado ilikuwepo, ikizingatia masuala ya maendeleo, miundombinu na utawala bora.
Katika miaka 5 tumeharibu mahusiano yetu na dunia nzima. Leo hii yale manufaa yaliyokuwa yanakuja kutokana na Afrika, Arusha kuwa Geneva ya Afrika yamepotea, njaa kila mahali.
Lakini kampeni za mwaka huu 2025 zimekuwa kimya. Wananchi wanasema hakuna hoja mpya na ushawishi wa kisiasa umepungua.
Uchaguzi huru utakurejeshea mwananchi ufalme wako katika nchi hii.
Wapinzani walikuwa wanapenda kuibua hoja nyingi sana, na zile hoja ndio walizokuwa CCM wanatakiwa wazifanyie kazi ili hoja zitekelezeke. Lakini kwa kipindi hiki hakuna hoja yoyote ile inayochangiwa. Ni baadhi wanasema kwamba Yaani wanarudia yale yale ya mambo ya miradi, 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 miradi. Ina maana hakuna hoja mpya inayotolewa kwa sasa hivi. Kwa nini hawaongei hoja zinazokuja mbele? Kila mwaka maji barabara, kila mwaka maji barabara, shule, eh? Afya zenyewe ukienda mahospitali mpaka sasa hivi watu tunaangamia kwa kukosa hata madawa. Hakuna, wenyewe wanaangalia maji, barabara, zile hoja za miaka 15 iliyoisha ndio tunazoendelea kuletewa sasa hivi. Yaani hawana hoja mpya.
Hamasa yenyewe viongozi wangekuwa wanatoa hamasa nzuri kama waliokuwa wanatoa nyuma, kwa kweli watu hata kuhamasika kwenda kusikiliza hiyo mikutano ingekuwepo. Lakini sasa viongozi wenyewe ndio wanatangulia kuvunja moyo kwa wananchi wao. Ile hamasa iliyokuwa nayo hicho chama, kwa hivi vyama vingine bado hiyo hamasa sijaiona. Kwa hiyo tukienda hata ule mkali wa kusema kwamba labda hiki chama kinafanya hivi, na zile sera za mvuto kwa watu zinakuwa hazipo. Yaani ndio maana kumepoa. Ingawa najitahidi sana kusema wavute hivi, lakini bado hajaonekana mtu wa kuweka mambo yakae vizuri. Hivi vyama vinashiriki, lakini zile hamasa zao sio kama vile zinavuta sana kwa watu kwamba wafuatilie kuvipelekea sana hivyo vyama. Na sasa maeneo yenyewe wanaoenda kufanyia hiyo mkutano, yani kama wanawafuata watu waliko kwenye shughuli zao, ambapo ukitaka kwamba hamasa ionekane nzuri, ukae mahali ambapo watu watavutika, watakuja kusikiliza. Lakini kwenda kufanyia stendi, kwenda kufanyia sokoni, watu wako bize na shughuli zao pale, kidogo pameleta usumbufu fulani.
Baadhi ya wachambuzi wanasema ukosefu wa mvuto katika kampeni za mwaka huu ni matokeo ya ukandamizaji wa kisiasa, lakini pia uchovu wa kisiasa miongoni mwa wananchi. Ushiriki mdogo katika kampeni unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kupungua kwa imani katika mfumo wa uchaguzi.
Najiasa na mimi mwenyewe, kama uchaguzi utakuwepo wa haki, tuna utayari wa kwenda kupiga kura. Lakini kama hautakuwa haki kama wanavyozungumza, kwa sababu wanaongea wao wenyewe, viongozi wapinzani wanasigana wenyewe na chama tawala. Sasa mwananchi unapata wapi nguvu ya kwenda kupiga kura? Kwa hiyo waase, kama kuna uwezekano wa kukaa wakae. Sisi ni wananchi, tupo kwa ajili ya kupiga kura. Sisi ni wananchi, tupo kwa ajili ya kuwasikiliza. Tunachotaka sisi watufanyie kazi ambayo sisi wananchi tunahitaji.
Ni kweli kwamba Chadema kutokuwepo na yenyewe imechangia sehemu kubwa sana kampeni kutokuwa na mvuto, kwa sababu ile na yenyewe ilikuwa na nguvu ya ziada na ilikuwa na wanachama wake. Tunakumbuka hata 2015 kampeni zilikuwa nzuri sana kwa sababu tulikuwa tunaenda kusikiliza hoja sehemu zote mbili. Ukienda CCM unakuta wana hoja zao, ukirudi vyama pinzani unakuta wana hoja zao. Lakini za sasa hivi hazina amsha amsha kwa sababu ni chama kimoja kinachozunguka.
Ni chanzo kikubwa sana, kwa sababu unapokwenda kutengeneza serikali ambayo kwa asilimia kubwa ni ya chama kimoja au ni ya chama ambacho kinakuwa na mlengo wa aina moja, au baadhi hata ya wapinzani wakawa na mlengo wa sehemu moja, tunachokitegemea kwamba Watanzania wengi wanategemea kwamba hakutakuwa na utetezi ambao utakuwa na mashiko kwa maslahi ya wananchi au kwa maslahi ya taifa zima. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina mchango mkubwa sana, kwa sababu ni chama ambacho kwa upande wa upinzani tunasema ni chama ambacho ni kikubwa sana, ni chama ambacho kina nguvu. Kwa hiyo unapokiondoa katika mchakato au kinapojiondoa katika mchakato wa uchaguzi, basi tayari kuna wafuasi wake na baadhi ya watu ambao hawana vyama wataweza kuwa wamekata tamaa au wakajiondoa katika mchakato mzima wa kupiga kura.
Kadri siku zinavyosonga kuelekea Oktoba 29, macho ya Watanzania na dunia yanaelekezwa kwenye sanduku la kura. Lakini tofauti na miaka ya nyuma, safari hii sauti za siasa zimesikika kwa upole.
Ukiendelea na shughuli zako, ni kuombe kula kwamba kijana wako nimekuja mbele yako, naomba tarehe 29 unipigie kula.
Mimi sina uhakika na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sitoenda kupiga kura.
Kwa hiyo sasa unajinyima ruhusa, usipende kupiga kura, watampigia mtu ambaye hata kutaka.
Sina uhakika. Hata nikikupigia watakupa kama mtachaguliwa sawa mwanangu. Lakini kwamba nitapoteza muda nitanyenyuka naenda kupiga kura kabisa, yani nitakuchagua na kupenda, nitasema nataka mchapakazi. Lakini kwamba mwanangu hiyo kura yangu itafika mahali sahihi, sina imani.
Sina imani kabisa mtoto wangu.
Kwa hiyo hutaki kabisa
Yaani labda tume za ibadilike, tume ya uchaguzi na sheria zibadilike.
Sawa.
Swali kubwa linabaki, je, utulivu huu ni ishara ya ukomavu wa kisiasa au ni dalili ya kukata tamaa kwa wapiga kura?
Hasikii Kiswahili.
It's okay.
Okay.
Sawa, utatoka tu na nyuma tena.
Ama utasoma na hapo. Okay.
Okay. Wacha malize. Oh, I'm after her.
Tanzania does not have an election. It has a crackdown disguised as democracy. Fellow East Africans, we stand here as East African citizens, mandated by the fact that Jumuiya ni yetu. We continue to witness human rights violations and the degradation of democracy across the region. And as citizens of Jumuiya, we stand as one. We stand here grounded in our East African identity as members of the East African community. Borders will not limit our brotherhood and sisterhood. The tragic occurrences we are witnessing in Tanzania go against the very principles that underpin the East African community. We stand here to state that injustice anywhere is injustice, is a threat to justice everywhere. Contrary to rumors circulating, no elections are happening in Tanzania tomorrow. As all international media companies have been barred from entering Tanzania and many local licenses have been withdrawn, we raise our voices on behalf of Jumuiya, our Tanzanian comrades, and the people of East Africa. Tanzanians have spoken by stating, on our part, we haven't even described it as an election. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Attributed to JK, a citizen of Tanzania. There are no free and fair elections happening in Tanzania. President Samia Suluhu is preparing for her coronation, as her only opposition is her very own shadow. All her main opposition candidates have either been detained or barred from participating by the Independent National Electoral Commission. The country has been reeling over a silent epidemic of enforced disappearances of dissenting voices, regular abductions, arbitrary detention, torture, rape, extrajudicial killings, and judicial harassments. These atrocities and crimes against humanity are primarily against perceived opponents of the current regime and many people who rally against electoral malpractice.
The violations, the Chadema party, the leading opposition party in Tanzania, as well as extending to religious institutions, leaders, activists, influencers, and vocal citizens of all backgrounds. There have been over 250 reported and documented cases of enforced disappearances, with the majority of the victims never to be seen again or their lifeless bodies found months later.
Attached, we are providing a report of all of those instances, both available in Swahili and in English. Additionally, Tanzania has scaled its police force in what appears to be a preparation for a full-out war against its citizens, rather than an election. Over the past 3 weeks alone, more than 55 people have been forcibly disappeared, tortured, murdered, and held incommunicado. According to a recent report by Amnesty International, repression in Tanzania has intensified. Amnesty has referred to Tanzania's situation under Suluhu and the forthcoming elections as unopposed, unchecked, and unjust. The report is titled Wave of Terror Sweeps Across Tanzania and is also linked within for further reference. There was a violent arrest of Chadema's party leader, Tundu Lissu, and main competitor to Suluhu, and an arraignment over frivolous treason charges for merely demanding reforms before elections. His arrest and trumped-up charges and the regime's overreach marked a further escalation of civil liberties. His party, Chadema, the main opposition party in Tanzania, was subsequently banned from participating in the election for demanding changes in the electoral code and was further prohibited from conducting any political activity. Officials of Chadema and civilians alike have been arrested arbitrarily, detained, assaulted, generally harassed, and barred from attending the trial of Tundu Lissu, which by Tanzanian law is a public trial. Shaban Moyo, Felistas Festo, Dr. Fred Chacha Hatari, among others, share their direct experiences with photo evidence as to the torture they endured in the hands of the Tanzanian authorities. This is a direct statement, an account of one abduction of Shaban Moyo Kerita. On April 24th at around 9 a.m., it was the day of Honorable Tundu Lissu's court hearing. While I was near the magistrate's court, I was suddenly apprehended by 8 police officers whose names I didn't know. After arresting me, they seized my phone and put me into a police vehicle that was parked near the Serena Hotel. They later took me to the grounds at Gymkhana, where I found another vehicle, a Toyota Noah. I was taken out of the first car and put into the Noah, where I found 6 other people whose faces were covered. Immediately, they also covered my face so I couldn't see what was happening. We then started a 3-hour journey until we arrived at a house whose location I still do not know. Once there, they handcuffed both my hands and feet, then began beating me severely, especially around the buttocks and legs for an extended period. The print photos.
I'm next.
Later, they stripped me naked, hung me upside down, head down, feet up, and continued beating me. They kept saying things like, "Why are you insulting President Samia's government? Why are you spreading inciting statements? Why are you opposing the government?" Then they told me, "Today we're going to kill you and dump you in the wild wilderness." At around 11 p.m., they took me and threw me into the sea at Coco Beach in Oyster Bay, deep into the ocean waters. Fortunately, Good Samaritans found me, rescued me, and took me to the Chadema headquarters. Yours, Shaban Moyo.
Just it. Tunapigania na Afrika Mashariki, Afrika nzima. We all remember that a team of 6 observers from Kenya was prevented from entering Tanzania while on a mission to observe the sham Lissu trial. They were temporarily detained and deported back to Nairobi without any valid reason, contrary to the East African Treaty. 2 of the observers, Boniface Mwangi of Kenya and Agatha Atuhaire of Uganda, were violently abducted, arbitrarily detained, tortured, raped, and subjected to other forms of cruel, inhuman, and degrading treatment while in Tanzanian custody. Still, John Heche, Chadema's national vice chairperson, Was denied entry into Kenya to attend Raila Odinga's funeral, with his passport confiscated by authorities while still on the outside the High Court of Tanzania, in blatant disregard of the laws governing arrests. These actions reflect a pattern of lawlessness and political persecution carried out with a complete impunity. Unofficial and unlawful travel restrictions have been imposed on almost every Chadema leader and any government critic. Targeting of religious institutions and leaders. Repression has also been extended to religious institutions and leaders speaking out against human rights abuses. And on June 2nd of this year, the Suluhu regime deregistered the Ufufuo na Uzima, the Glory of Christ Church in Tanzania, led by outspoken Bishop Dr. Josephat Mwajima, who is well known for his outspoken criticism of bad governance and human rights abuses in Tanzania, as well as his calls for accountability. The regime falsely and maliciously accused the church of violating the Societies Act. The church was deregistered, that is the Glory of Christ, a few days after calling for an end to abductions and an end to enforced disappearances in Tanzania. The deregistration has restricted the freedom of worship of the thousands of Ufufuo na Uzima congregants, and Bishop Dr. Benson Bagonza of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania, Karagwe Diocese, has also publicly stated that he fears for his life after receiving credible threats from individuals known as wasiojulikana, a term meaning unknown assailants or people who are unknown, used to refer to unknown political abductors and enforcers, mainly working for at the behest of the regime.
On March 16, 2025, a televangelist Stephen Gumbo was violently abducted from his home in Muriet, Arusha, by two gunmen who introduced themselves as police officers. He was later picked up at the Kilimanjaro West Forest, some 200 kilometers away, having been badly injured, tortured, and brutalized by the gunmen who accused him of defaming national leaders in his sermons. In a similar vein, Bishop Machuma Kadatu, alias Mwana Mapinduzi, also of the Ufufuo na Uzima Church, had to flee the country after being targeted for disappearance and torture. Bishop Dixon Kabigumila is the latest to flee the country, fearing for his life after receiving numerous threats. On September 6, 2024, Ali Mohamed Kibao, a 69-year-old senior Chadema party official, was abducted from a bus in Dar es Salaam. He was reported missing for several hours before his body was discovered near the shores of the Indian Ocean the next morning. Kibao had been brutally murdered, with his face disfigured with acid, indicating apparent torture. There has been no visible progress on the investigation or into Kibao's death to date. Following Ali Kibao's gruesome murder, there have been multiple abductions, arrests, and torture, including rape and other forms of sexual violence of Chadema's officials, their supporters, and other Tanzanians who express different views or challenge Suluhu's repressive regime. In May 2025, Mdude Nyagali, a journalist and author, was abducted by armed men believed to be security operatives. His abduction was reportedly brutal, with scenes awash with trails of blood along the path where he was dragged. Since his abduction, and despite calls, protest, and legal efforts, Nyagali is still missing. These attacks are part of a broader trend of violence and intimidation against outspoken critics of the Tanzanian government, including church leaders, and constitute violations of freedom of religion, protected by Article 18 of the ICCPR, and freedom of expression of religious leaders, and is protected in the Article 19 of the ICCPR.
Restriction of media and online freedoms. A series of laws and non-legal mechanisms have been employed to criminalize dissent, censor the media, and control digital spaces. Media and digital censorship remain pervasive during the period of journalists and online content creators continue to face arrest, bans, and surveillance. All international media bodies have been denied entry into Tanzania. There are many more examples of these suppressive regulations being passed in Tanzania, and this will be given to you in a complementary report.
A critic of Suluhu that was also abducted, and to date, he's still missing. So that shows you that we are having the Idi Amin of Tanzania, the first Idi Amin of Tanzania, doing all these kind of atrocities.
My name is Ernest Cornell from the Kenya Human Rights Commission, KHRC. Our observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation, although it is not providing any official observers. The EU delegation has no proper observation and only maintains a diplomatic tradition of DiploWatch. The United Nations Development Program is not participating at this time. The African Union Commission has officially announced the arrival of the African Union Election Observation Mission for the sham poll, despite the ongoing human rights crisis and concerns about the fairness of the elections. On October 24th, Dr. Spéciose Kazibwe stated that, and I quote, "As a community founded on the principles of good governance, the rule of law, and respect for human rights, the EAC regards credible elections as the cornerstone of democracy and regional integration. It is clear that those who choose to recognize the Tanzanian elections are turning a blind eye to the realities of human rights violations, which bar the oppositions from participation. Tanzanians have called for a protest, exercising their constitutional rights in light of the unfair elections that Suluhu plans to proceed with. No reforms, therefore, no elections. The so-called election in Tanzania is a sham. The outcome was fixed the moment Suluhu strangled all opposition, silenced the media, and shut down political space. Most credible international observers have pulled out because what exactly is there to observe in a coronation? Africans are rightfully outraged that the African Union, an institution meant to defend human rights, democracy, and the rule of law, has chosen silence over principle. It increasingly resembles a club of presidents shielding each other rather than protecting the people they claim to serve. The same betrayal is evident in the SADC and the EAC.
We are
coming to the defense of Tanzania and hereby give notice to Tanzania
and all authoritarian regimes
in Tanzania
and in East
and as well as those Africa
in East
and
Africa.
As despots regroup to oppress citizens, we as the citizens are similarly regrouping to reclaim our countries and our inheritance freedoms. A luta continua. A luta continua.
A luta continua. Oktoba tunatoka.
Yeah.
Wanasema. Thank you.
Thank you.
We are assuming it was so clear that no clarification is needed.
Sure.
Taarifa tumetoa leo tukiwa vikundi mbalimbali za wanaharakati, tumejulisha dunia, ulimwengu na watu wa jumuiya ya kwamba kule Tanzania kesho sio uchaguzi, ni coronation. Yani President Samia Suluhu anajiwekelea tu kofia ya kusema yeye ndiye mshindi, manake hakuna mtu anashindana naye. Wapinzani wake wakubwa Tundu Lissu na chama ya Chadema na watu wote wa Chadema wamekatazwa kuhusika kwa hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Mama Samia hana mtu anampinga, pengine kivuli chake ndio mpinzani wake. Kwa hivyo kesho si uchaguzi, ni coronation.
Na pengine hivi leo tumeona kwamba uchaguzi umefanyika pale pande ya Zanzibar ambapo ilianza ile ya kwanza, na tumeona watu wanalalamika kwamba wanajeshi wamejaa wengi katika ile polling station na wengi wanapiga kura mara mbili mara tatu. Sijui kama pengine mmekutana na taarifa kama hizo na pengine mnaweza mkasemaje?
Tushasema hakuna uchaguzi. Zanzibar sio mara ya kwanza. Serikali ya CCM imekuwa hata kwa uchaguzi uliopita wakilazimiza wana Zanzibari ya kwamba wao wameshinda huko au wako na kura, lakini ni uchaguzi na ni shughuli za kimambavu. Kwa nini kama iko uchaguzi Zanzibar kuwe na wanajeshi wengi namna hiyo? Hiyo sio uchaguzi. Kwa Tanzania yote ni coronation. Anajiwekelea kofia kutangaza ameshinda.
Na mheshimiwa, ni kwamba baadhi ya wananchi nchini Tanzania wamesema kwamba kesho watakuwa wanashiriki maandamano ambao watu ambao pengine waungi mkono uchaguzi ambao unafanyika hivi hapo kesho. Sijui pengine unaweza ukasemaje kwa watu kama hao?
Mimi naweza sema nikiangalia sheria za Tanzania, maandamano ni halali kabisa. Maandamano ya amani. Kwa hivyo kama wao wenyewe ndio wameamua kihalali, basi waendelee na shughuli zao. Hivyo ndivyo ningesema, sheria zao zinawaruhusu. Yeah. Na serikali isiingilie. Mama awache utawala wa kimabavu, afuate sheria za Tanzania. Maanake hata yeye anadai ya kwamba yeye ndiye rais wa Tanzania kufuatilia sheria za nchi hiyo. Kwa hivyo afuate sheria.
Na pengine swali la mwisho ni kwamba mheshimiwa, tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika hususan katika mipaka ya Kenya na Tanzania, hususan maeneo ya Sirare, ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya pengine walikuwa wanataka kuelekea kufanya mambo na kujihusisha na maandamano ama ile kuvuka kuelekea upande wa Tanzania, lakini wanazuiliwa, wengine wanapata ile harassment. Sijui mtazamo wako ni vipi?
Hiyo ni uvumi. Sifikiri iko Wakenya wanaenda Tanzania. Watanzania ndio wako na shughuli kwa nchi yao. Uchaguzi ukiwa Kenya, maandamano ikiwa Kenya, itakuwa ni Wakenya. Wakenya wale wameingia Tanzania wanaingia kwa biashara na wanaingia kihalali, au watu kama sisi tuliingia kihalali mchana, tukienda kotini, tukitaka kwenda kotini pale Kisutu kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Maanake hiyo kesi ni kesi ya hadharani, public trial. Kwa hivyo hakuna Mkenya mimi nadhania anaingia Tanzania kufanya ile shughuli sheria imewekea Watanzania peke yake. Wanaingia kwa biashara zao na shughuli ambayo ni halali kwa mkataba wa East Africa Community.
Naam, shukrani sana. Thank you.
Huu ni mwaka 2015. Kila mmoja alikuwa na shauku ya uchaguzi kutokana na hamasa kubwa ya kisiasa iliyokuwa wakati huo. Katika mabango yaliyo barabarani, picha za washindani wakuu wa uchaguzi zilipamba miji, lakini kwa sasa hali ni tofauti. Zimebaki saa na dakika kadhaa kabla ya Watanzania kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini tofauti na miaka iliyopita, hamasa ya kisiasa inaonekana kushuka. Kampeni ambazo kwa kawaida hujaza viwanja na mitandao ya kijamii kwa mijadala mikali, safari hii zinaonekana kimya, zisizo na mvuto, zisizo na joto la kawaida la kisiasa. Mwaka 2015 uliashiria zama mpya za siasa za ushindani nchini Tanzania.
Wanataka waone kauso kangu kalivyo.
Wagombea wakuu akiwemo John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wa Chadema walijibizana hadharani kwa hoja kali na vijembe vilivyotikisa majukwaa. Kampeni zilikuwa zenye nguvu, vijana walijitokeza kwa wingi na siasa zilionekana kama sherehe ya demokrasia.
Kwa uzoefu wangu mimi, kura nimeanza kupiga tangu mwaka 2000. Kwa kweli safari hii kuna changamoto ambazo zipo nyingi sana, ambazo uchaguzi hauko kama ulivyokuwa kule nyuma. Kule nyuma mtu alikuwa anaweza hata akaahirisha kazi zake akaenda kwenye uchaguzi, lakini safari watu yani wako bize na kazi zao. Hali yenyewe naona Zile hamshahamsha za uchaguzi zile zimeshuka sana. Kwa hiyo watu wengi kwa kweli hata kufuatilia imekuwa ni shida. Kwa maana hiyo inabidi hata viongozi wenyewe wajitahidi kutoa hamasa kwa watu, labda waweze kuungana vizuri, hali irudi kama ile ya nyuma.
Kwa kweli kampeni za sasa hivi hazina amsha amsha, sio kama miaka mingine. Huu mwaka vyama vingi havina kampeni, na ndio maana hata kampeni zake nyingi yani zimepoa sana, tofauti na miaka iliyopita.
Kwa asilimia kubwa, yani kiufupi, siasa ya msimu huu haina mvuto, pamoja kwamba uchaguzi tunatangaziwa upo, lakini watu wamekosa ile ari ya kwamba kweli huu msimu kama miaka mingine iliyopita, kama nilivyosema, yani ile kujitoa kwamba nikasikiza siasa ya kiongozi fulani, siasa ya kiongozi fulani. Ukiangalia kwa asilimia kubwa wanaenda wale makada wenyewe ambao ni wa chama husika, lakini raia kama raia kujibeba akaacha kazi zake, labda ni fundi au ni mfanya biashara aina yoyote ile, aache biashara akamsikiza mwanasiasa. Sasa hivi hiyo haipo toka, yani kwa miaka ya nyuma, miaka ya Magufuli, miaka ya Kikwete, miaka ya Mkapa, mara hivyo vipindi vyote mimi nimeshuhudia siasa ya miaka 5 iliyopita, ukikompea na hii miaka hii siasa ya Magufuli na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Pamoja kwamba Magufuli naye alikuwa na kwake na huyu rais naye na kwake na viongozi wa mwaka huu wanao ya kwao, lakini yote kwa yote siasa ni siasa. Lakini tukitaka kuangalia kiuhalisia, maliziano hayapo.
Na uchaguzi huu umekuwa hauna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa tukishuhudia baadhi ya vyama haviko katika mchakato, lakini bado hata wale wagombea wa vyama pinzani au vyama vingine fulani fulani hawana nguvu kama miaka iliyowahi kupita. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba uchaguzi huu tunakwenda kwenye uchaguzi hiyo tarehe 29, tunakwenda kupiga kura, lakini tuelewe kwamba ushindani wa uchaguzi huu ni mdogo sana kulinganisha na miaka iliyopita. Lakini pia katika uchaguzi huu kuna mambo ambayo mimi nayaona kwa upande wangu. Naweza nikasema kwamba ni uchaguzi ambao karibia watu wengi hawana mwamko kama miaka mingine iliyowahi kupita. Kwa hiyo tunachoweza kutegemea au kutarajia ni mwitikio mdogo wa Tanzania katika upigaji kura wa tarehe 29.
Lakini mwaka 2020 taswira ilibadilika. Chini ya utawala wa Rais Magufuli, kampeni zilifanyika kwa tahadhari kubwa. Vyama vya upinzani vililalamika kuhusu vizuizi, ukamataji wa viongozi na mazingira magumu ya kufanya kampeni. Hata hivyo, mijadala ya kisiasa bado ilikuwepo, ikizingatia masuala ya maendeleo, miundombinu na utawala bora.
Katika miaka 5 tumeharibu mahusiano yetu na dunia nzima. Leo hii yale manufaa yaliyokuwa yanakuja kutokana na Afrika, Arusha kuwa Geneva ya Afrika yamepotea, njaa kila mahali.
Lakini kampeni za mwaka huu 2025 zimekuwa kimya. Wananchi wanasema hakuna hoja mpya na ushawishi wa kisiasa umepungua.
Uchaguzi huru utakurejeshea mwananchi ufalme wako katika nchi hii.
Wapinzani walikuwa wanapenda kuibua hoja nyingi sana, na zile hoja ndio walizokuwa CCM wanatakiwa wazifanyie kazi ili hoja zitekelezeke. Lakini kwa kipindi hiki hakuna hoja yoyote ile inayochangiwa. Ni baadhi wanasema kwamba yani wanarudia yale yale ya mambo ya miradi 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 miradi. Ina maana hakuna hoja mpya inayotolewa kwa sasa hivi. Kwa nini hawaongei hoja zinazokuja mbele? Kila mwaka maji barabara, kila mwaka maji barabara, shule, Afya zenyewe ukienda mahospitali mpaka sasa hivi watu tunaangamia kwa kukosa hata madawa. Hakuna, wenyewe wanaangalia maji, barabara. Zile hoja za miaka 15 iliyoisha ndio tunazoendelea kuletewa sasa hivi. Yaani hawana hoja mpya.
Hamasa yenyewe viongozi wangekuwa wanatoa hamasa nzuri kama waliokuwa wanatoa nyuma, kwa kweli watu hata kuhamasika kwenda kusikiliza hiyo mikutano ingekuwepo. Lakini sasa viongozi wenyewe ndio wanatangulia kuvunja moyo kwa wananchi wao. Ile hamasa iliyokuwa nayo hicho chama, kwa hivyo vyama vingine bado hiyo hamasa sijaiona.
Kwa hiyo tukienda hata ule mukali wa kusema kwamba labda hiki chama kinafanya hivi, na zile sera za mvuto kwa watu zinakuwa hazipo. Yaani ndio maana kumepoa. Ingawa najitahidi sana kusema wavute hivi, lakini bado hajaonekana mtu wa kuweka mambo yakae vizuri. Hivi vyama vinashiriki, lakini zile hamasa zao sio kama vile zinavuta sana kwa watu kwamba wafuatilie kuvipelekea sana hivyo vyama. Na sasa maeneo yenyewe wanaenda kufanyia hiyo mkutano, yani kama wanawafuata watu waliko kwenye shughuli zao, ambapo ukitaka kwamba hamasa ionekane nzuri, ukae mahali ambapo watu watavutika, watakuja kusikiliza. Lakini kwenda kufanyia stendi, kwenda kufanyia sokoni, watu wako bize na shughuli zao pale, kidogo pameleta usumbufu fulani.
Baadhi ya wachambuzi wanasema ukosefu wa mvuto katika kampeni za mwaka huu ni matokeo ya ukandamizaji wa kisiasa, lakini pia uchovu wa kisiasa miongoni mwa wananchi. Ushiriki mdogo katika kampeni unaweza kutafsiriwa kama ishara ya kupungua kwa imani katika mfumo wa uchaguzi.
Najiasa na mimi mwenyewe, kama uchaguzi utakuwepo wa haki, tuna utayari wa kwenda kupiga kura. Lakini kama hautakuwa haki kama wanavyozungumza, kwa sababu wanaongea wao wenyewe, viongozi wapinzani wanasigana wenyewe na chama tawala. Sasa mwananchi unapata wapi nguvu ya kwenda kupiga kura? Kwa hiyo waase, kama kuna uwezekano wa kukaa wakae. Sisi ni wananchi, tupo kwa ajili ya kupiga kura. Sisi ni wananchi, tupo kwa ajili ya kuwasikiliza. Tunachotaka sisi watufanyie kazi ambayo sisi wananchi tunahitaji.
Ni kweli kwamba Chadema kutokuwepo na yenyewe imechangia sehemu kubwa sana kampeni kutokuwa na mvuto, kwa sababu ile na yenyewe ilikuwa na nguvu ya ziada na ilikuwa na wanachama wake. Tunakumbuka hata 2015 kampeni zilikuwa nzuri sana, kwa sababu tulikuwa tunaenda kusikiliza hoja sehemu zote mbili. Ukienda CCM unakuta wana hoja zao, ukirudi vyama pinzani unakuta wana hoja zao. Lakini za sasa hivi hazina amsha amsha, kwa sababu ni chama kimoja kinachozunguka.
Ni chanzo kikubwa sana, kwa sababu unapokwenda kutengeneza serikali ambayo kwa asilimia kubwa ni ya chama kimoja au ni ya chama ambacho kinakuwa na mlengo wa aina moja, au baadhi hata ya wapinzani wakawa na mlengo wa sehemu moja, tunachokitegemea kwamba Watanzania wengi wanategemea kwamba hakutakuwa na utetezi ambao utakuwa na mashiko kwa maslahi ya wananchi au kwa maslahi ya taifa zima. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kina mchango mkubwa sana, kwa sababu ni chama ambacho kwa upande wa upinzani tunasema ni chama ambacho ni kikubwa sana, ni chama ambacho kina nguvu. Kwa hiyo unapokiondoa katika mchakato au kinapojiondoa katika mchakato wa uchaguzi, basi tayari kuna wafuasi wake na baadhi ya watu ambao hawana vyama wataweza kuwa wamekata tamaa au wakajiondoa katika mchakato mzima wa kupiga kura.
Kadri siku zinavyosonga kuelekea Oktoba 29, macho ya Watanzania na dunia yanaelekezwa kwenye sanduku la kura. Lakini tofauti na miaka ya nyuma, safari hii sauti za siasa zimesikika kwa upole.
Ukiendelea na shughuli zako ni kuombe kula, kwamba kijana wako nikuja mbele yako, naomba tarehe 29 unipigie kula.
Mimi sina uhakika na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo sitoenda kupiga kura. Sina uhakika.
Sasa unajinyima ruhusa, usipende kupiga kura, watampigia mtu ambaye hata kutaka.
Hata nikikupigia watakupa kama mtachaguliwa sawa mwanangu. Lakini kwamba nitapoteza muda nitanyenyuka naenda kupiga kura kabisa, yani nitakuchagua na kupenda, nitasema nataka mchapakazi. Lakini kwamba mwanangu hiyo kura yangu itafika mahali sahihi, sina imani. Sina imani kabisa mtoto wangu.
Kweli. Kwa hiyo hutaki kabisa hutaki.
Yaani labda tume za ibadilike, tume ya uchaguzi na sheria zibadilike.
Sawa.
Swali kubwa linabaki, je, utulivu huu ni ishara ya ukomavu wa kisiasa au ni dalili ya kukata tamaa kwa wapiga kura?
Speak Swahili.
It's okay.
Ama utasoma na hapo.
Utatoka tu na nyuma tena.
Okay.
Okay. Wacha malize. Oh, I'm after who?
Tanzania does not have an election. It has a crackdown disguised as democracy. Fellow East Africans, we stand here as East African citizens, mandated by the fact that Jumuiya ni yetu. We continue to witness human rights violations and the degradation of democracy across the region. And as citizens of Jumuiya, we stand as one. We stand here grounded in our East African identity as members of the East African community. Borders will not limit our brotherhood and sisterhood. The tragic occurrences we are witnessing in Tanzania go against the very principles that underpin the East African community. We stand here to state that injustice anywhere is injustice, is a threat to justice everywhere. Contrary to rumors circulating, no elections are happening in Tanzania tomorrow. As all international media companies have been barred from entering Tanzania and many local licenses have been withdrawn, we raise our voices on behalf of Jumuiya, our Tanzanian comrades, and the people of East Africa. Tanzanians have spoken by stating, on our part, we haven't even described it as an election. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Attributed to JK, a citizen of Tanzania. There are no free and fair elections happening in Tanzania. President Samia Suluhu is preparing for her coronation, as her only opposition is her very own shadow. All her main opposition candidates have either been detained or barred from participating by the Independent National Electoral Commission. The country has been reeling over a silent epidemic of enforced disappearances of dissenting voices, regular abductions, arbitrary detention, torture, rape, extrajudicial killings, and judicial harassments. These atrocities and crimes against humanity are primarily against perceived opponents of the current regime and many people who rally against electoral malpractice.
The violations the Chadema Party, the leading opposition party in Tanzania, as well as extending to religious institutions, leaders, activists, influencers, and vocal citizens of all backgrounds. There have been over 250 reported and documented cases of enforced disappearances, with the majority of the victims never to be seen again or their lifeless bodies found months later. Attached, we are providing a report of all of those instances, both available in Swahili and in English. Additionally, Tanzania has scaled its police force in what appears to be a preparation for a full-out war against its citizens, rather than an election. Over the past 3 weeks alone, more than 55 people have been forcibly disappeared, tortured, murdered, and held incommunicado. According to a recent report by Amnesty International, repression in Tanzania has intensified. Amnesty has referred to Tanzania's situation under Suluhu and the forthcoming elections as unopposed, unchecked, and unjust. The report is titled, Wave of Terror Sweeps Across Tanzania, And is also linked within for further reference. There was a violent arrest of Chadema's party leader, Tundu Lissu, and main competitor to Suluhu, and an arraignment over frivolous treason charges for merely demanding reforms before elections. His arrest and trumped up charges and the regime's overreach marked a further escalation of civil liberties. His party, Chadema, the main opposition party in Tanzania, was subsequently banned from participating in the election for demanding changes in the electoral code and was further prohibited from conducting any political activity. Officials of Chadema and civilians alike have been arrested arbitrarily, detained, assaulted, generally harassed, and barred from attending the trial of Tundu Lissu, which by Tanzanian law is a public trial. Shaban Moyo, Felistas Festo, Dr. Fred Chacha Hatari, among others, share their direct experiences with photo evidence as to the torture they endured in the hands of the Tanzanian authorities. This is a direct statement, an account of one abduction of Shaban Moyo Kerita. On April 24th at around 9 a.m., it was the day of Honorable Tundu Lissu's court hearing. While I was near the magistrate's court, I was suddenly apprehended by 8 police officers whose names I didn't know. After arresting me, they seized my phone and put me into a police vehicle that was parked near the Serena Hotel. They later took me to the grounds at Gymkhana, where I found another vehicle, a Toyota Noah. I was taken out of the first car and put into the Noah, where I found 6 other people whose faces were covered. Immediately, they also covered my face so I couldn't see what was happening. We then started a 3-hour journey until we arrived at a house whose location I still do not know. Once there, they handcuffed both my hands and feet, then began beating me severely, especially around the buttocks and legs for an extended period. I print photos. Later, they stripped me naked, hung me upside down, head down, feet up, and continued beating me. They kept saying things like, "Why are you insulting President Samia's government? Why are you spreading inciting statements? Why are you opposing the government?" Then they told me, "Today we're going to kill you and dump you in the wild wilderness." At around 11 p.m., they took me and threw me into the sea at Coco Beach in Oyster Bay, deep into the ocean waters. Fortunately, Good Samaritans found me, rescued me, and took me to the Chadema headquarters. Yours, Shaban Moyo.
Tunapigania na Afrika Mashariki, Afrika nzima. We all remember that a team of 6 observers from Kenya was prevented from entering Tanzania while on a mission to observe the sham Lissu trial. They were temporarily detained and deported back to Nairobi without any valid reason, contrary to the East African Treaty. 2 of the observers, Boniface Mwangi of Kenya and Agatha Atuhaire of Uganda, were violently abducted, arbitrarily detained, tortured, raped, and subjected to other forms of cruel, inhuman, and degrading treatment while in Tanzanian custody. Still, John Heche, Chadema's national vice chairperson, was denied entry into Kenya to attend Raila Odinga's funeral, with his passport confiscated by authorities while still on the outside the High Court of Tanzania, in blatant disregard of the laws governing arrests. These actions reflect a pattern of lawlessness and political persecution carried out with a complete impunity. Unofficial and unlawful travel restrictions have been imposed on almost every Chadema leader and any government critic. Targeting of religious institutions and leaders. Repression has also been extended to religious institutions and leaders speaking out against human rights abuses. And on June 2nd of this year, the Suluhu regime Deregistered the Ufufuo na Uzima, the Glory of Christ Church in Tanzania, led by outspoken Bishop Dr. Josephat Mwajima, who is well known for his outspoken criticism of bad governance and human rights abuses in Tanzania, as well as his calls for accountability. The regime falsely and maliciously accused the church of violating the Societies Act. The church was deregistered, that is the Glory of Christ, a few days after calling for an end to abductions and an end to enforced disappearances in Tanzania. The deregistration has restricted the freedom of worship of the thousands of Ufufuo na Uzima congregants, and Bishop Dr. Benson Bagonza of the Evangelical Lutheran Church in Tanzania, Karagwe Diocese, has also publicly stated that he fears for his life after receiving credible threats from individuals known as Wasiojulikana, a term meaning unknown assailants or people who are unknown, used to refer to unknown political abductors and enforcers, mainly working for at the behest of the regime.
On March 16, 2025, a televangelist Stephen Gumbo was violently abducted from his home in Muriet, Arusha, by two gunmen who introduced themselves as police officers. He was later picked up at the Kilimanjaro West Forest, some 200 kilometers away, having been badly injured, tortured, and brutalized by the gunmen who accused him of defaming national leaders in his sermons. In a similar vein, Bishop Machuma Kadatu, alias Mwana Mapinduzi, also of the Ufufuo na Uzima Church, had to flee the country after being targeted for disappearance and torture. Bishop Dixon Kabigumila is the latest to flee the country, fearing for his life after receiving numerous threats. On September 6, 2024, Ali Mohamed Kibao, a 69-year-old senior Chadema party official, was abducted from a bus in Dar es Salaam. He was reported missing for several hours before his body was discovered near the shores of the Indian Ocean the next morning. Kibao had been brutally murdered, with his face disfigured with acid, indicating apparent torture. There has been no visible progress on the investigation or into Kibao's death to date. Following Ali Kibao's gruesome murder, there have been multiple abductions, arrests, and torture, including rape and other forms of sexual violence of Chadema's officials, their supporters, and other Tanzanians who express different views or challenge Suluhu's repressive regime. In May 2025, Mdude Nyagali, a journalist and author, was abducted by armed men believed to be security operatives. His abduction was reportedly brutal, with scenes awash with trails of blood along the path where he was dragged. Since his abduction, and despite calls, protest, and legal efforts, Nyagali is still missing. These attacks are part of a broader trend of violence and intimidation against outspoken critics of the Tanzanian government, including church leaders, and constitute violations of freedom of religion, protected by Article 18 of the ICCPR, and freedom of expression of religious leaders, and is protected in the Article 19 of the ICCPR. Restriction of media and online freedoms. A series of laws and non-legal mechanisms have been employed to criminalize dissent, censor the media, and control digital spaces. Media and digital censorship remain pervasive during the period of journalists and online content creators continue to face arrest, bans, and surveillance. All international media bodies have been denied entry into Tanzania. There are many more examples of these suppressive regulations being passed in Tanzania, and this will be given to you in a complementary report.
A critic of Suluhu that was also abducted, and to date, he's still missing. So that shows you that we are having the Idi Amin of Tanzania.
The first Idi Amin of Tanzania doing all this kind of atrocities.
My name is Ernest Cornell from the Kenya Human Rights Commission, KHRC. Our observation mission is currently in Tanzania. Belgium, Sweden, Germany, and Ireland have all withdrawn from the elections. The US is monitoring the situation, although it is not providing any official observers. The EU delegation has no proper observation and only maintains a diplomatic tradition of DiploWatch. The United Nations Development Program is not participating at this time. The African Union Commission has officially announced the arrival of the African Union Election Observation Mission for the sham poll, despite the ongoing human rights crisis and concerns about the fairness of the elections. On October 24th, Dr. Spéciose Kazibwe stated that, and I quote, "As a community founded on the principles of good governance, the rule of law, and respect for human rights, the EAC regards credible elections as the cornerstone of democracy and regional integration. It is clear that those who choose to recognize the Tanzanian elections are turning a blind eye to the realities of human rights violations, which bar the oppositions from participation. Tanzanians have called for a protest, exercising their constitutional rights in light of the unfair elections that Suluhu plans to proceed with. No reforms, therefore, no elections. The so-called election in Tanzania is a sham. The outcome was fixed the moment Suluhu strangled all opposition, silenced the media, and shut down political space. Most credible international observers have pulled out because what exactly is there to observe in a coronation? Africans are rightfully outraged that the African Union, an institution meant to defend human rights, democracy, and the rule of law, has chosen silence over principle. It increasingly resembles a club of presidents shielding each other rather than protecting the people they claim to serve. The same betrayal is evident in the SADC and the EAC.
We are coming to the defense of Tanzania and hereby give notice to Tanzania and all authoritarian regimes in Tanzania
and in East
and as well as those Africa
in East
and
Africa.
As despots regroup to oppress citizens, we as the citizens are similarly regrouping to reclaim our countries and our inheritance freedoms. A luta continua. A luta continua.
A luta continua. Oktoba tunatoka.
Yeah.
Wanasema. Thank you.
Thank you.
We are assuming it was so clear that no clarification is needed. Taarifa tumetoa leo tukiwa vikundi mbalimbali za wanaharakati, tumejulisha dunia, ulimwengu na watu wa jumuiya ya kwamba kule Tanzania kesho sio uchaguzi, ni coronation. Yani President Samia Suluhu anajiwekelea tu kofia ya kusema yeye ndiye mshindi, manake hakuna mtu anashindana naye. Wapinzani wake wakubwa Tundu Lissu na chama ya Chadema na watu wote wa Chadema wamekatazwa kuhusika kwa hiyo uchaguzi. Kwa hivyo Mama Samia hana mtu anampinga, pengine kivuli chake ndio mpinzani wake. Kwa hivyo kesho si uchaguzi, ni coronation.
Na pengine hivi leo tumeona kwamba uchaguzi umefanyika pande ya Zanzibar ambapo ilianza ile ya kwanza, na tumeona watu wanalalamika kwamba wanajeshi wamejaa wengi katika ile polling station na wengi wanapiga kura mara mbili mara tatu. Sijui kama pengine mmekutana na taarifa kama hizo na pengine mnaweza mkasemaje?
Tushasema hakuna uchaguzi. Zanzibar sio mara ya kwanza. Serikali ya CCM imekuwa hata kwa uchaguzi uliopita wakilazimiza wana Zanzibari ya kwamba wao wameshinda huko au wako na kura, lakini ni uchaguzi na ni shughuli za kimambavu. Kwa nini kama iko uchaguzi Zanzibar kuwe na wanajeshi wengi namna hiyo? Hiyo sio uchaguzi.
Kwa Tanzania yote ni coronation, anajiwekelea kofia kutangaza ameshinda.
Na mheshimiwa, ni kwamba baadhi ya wananchi nchini Tanzania wamesema kwamba kesho watakuwa wanashiriki maandamano ambao watu ambao pengine waungi mkono uchaguzi ambao unafanyika hivi hapo kesho. Sijui pengine unaweza ukasemaje kwa watu kama hao?
Mi naweza sema nikiangalia sheria za Tanzania, maandamano ni halali kabisa, maandamano ya amani. Kwa hivyo kama wao wenyewe ndio wameamua kihalali, basi waendelee na shughuli zao. Hivyo ndivyo ningesema, sheria zao zinawaruhusu. Yeah. Na serikali isiingilie. Mama awache utawala wa kimabavu, afuate sheria za Tanzania. Maanake hata yeye anadai ya kwamba yeye ndiye rais wa Tanzania kufuatilia sheria za nchi hiyo. Kwa hivyo afuate sheria.
Na pengine swali la mwisho ni kwamba mheshimiwa, tumeona baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika hususan katika mipaka ya Kenya na Tanzania, hususan maeneo ya Sirare, ni kwamba kuna baadhi ya Wakenya pengine walikuwa wanataka kuelekea kufanya mambo na kujihusisha na maandamano ama ile kuvuka kuelekea upande wa Tanzania, lakini wanazuiliwa, wengine wanapata ile harassment. Sijui mtazamo wako ni vipi?
Hiyo ni uvumi. Sifikiri iko Wakenya wanaenda Tanzania. Watanzania ndio wako na shughuli kwa nchi yao. Uchaguzi ukiwa Kenya, maandamano ikiwa Kenya, itakuwa ni Wakenya. Wakenya wale wameingia Tanzania wanaingia kwa biashara na wanaingia kihalali, au watu kama sisi tuliingia kihalali mchana, tukienda kotini, tukitaka kwenda kotini pale Kisutu kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Maanake hiyo kesi ni kesi ya hadharani, public trial. Kwa hivyo hakuna Mkenya mimi nadhania anaingia Tanzania kufanya ile shughuli sheria imewekea Watanzania peke yake. Wanaingia kwa biashara zao na shughuli ambayo ni halali kwa mkataba wa East Africa Community.